Waheshimiwa ndugu waandishi wa habari, suala alilouliza Dani hapa ni kubwa, lakini ni rahisi sana kulijibu. Kwanza mimi nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba yangu binafsi kuwashukuru sana wanachama wa Chama cha Wananchi CUF kupitia mkutano mkuu na baraza kuu kuniamini kunipa dhamana hii kubwa ya kuwa katibu mkuu. Hii ni heshima kubwa kwangu na ni heshima kwa chama chetu pia. Lakini la pili niseme tu kuwa katika masuala haya yanayoendelea inawezekana ni kutofahamu mambo. Mwenyekiti amejibu sasa hivi hapa kuwa tunazo mali nyingi za kwetu. Inawezekana kuwa katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya mgogoro kuna watu kwa njia za panya wamekwenda kubadilisha labda nyaraka na nini na nini, wakasahau kuwa orodha ya mali za chama ziko kwa msajili wa vyama. Orodha za mali za chama ziko kwa msajili wa vyama tokea mwaka 2015 ndo tumepeleka orodha ya mwisho, na hapa katikati kuona mambo yanayoendelea pia tumepeleka orodha nyingine. Sasa ni kujidanganya bure ukadai kuwa ofisi ya jimbo la Gando ya Chama cha Wananchi CUF ni mali ya mtu binafsi, wakati mie ndiye nilinunua kiwanja na ndo nilipa pesa tukajenga ofisi ile. Ni kujidanganya bure, haisaidii. Lakini mimi niwaambie wanachama wenzangu wa CUF, hasa wa maeneo hayo yanayofanya, sisi chama chetu hakina majambazi bwana. Kina watu wastaarabu, kina watu wanaojua utawala wa sheria, wa vitendo wanavyovifanya labda pengine ni jazba, labda pengine ni kushawishiwa. Mambo haya wayaache, kwa sababu wanasema Waswahili, kuna msemo wa Kiswahili mwepesi sana, wanasema lako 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 na wenzako, lakini likikupata lako peke yako. Unaweza leo ukaambiwa wewe kapachue bendera, unaweza leo ukaambiwa wewe kafute pale upachike rangi ya chama, lakini kesho kutwa ukipelekwa mahakamani, yule aliyekwambia atasema wala hakujui. Atasema mimi sijamwambia, kaamua mwenyewe tu huyo, kwa sababu sheria ikichukua mkondo wake biashara yote inamalizika. Kama nyie ni mashahidi mlioona mahakamani jana, maana yake ni kuwa pahali ambapo sheria ipo basi ubishi unaondoka. Ila mimi niseme na maneno yangu ya mwisho, Maalim ameondoka na wenzake wachache. Mimi namsifu, ametumia haki yake ya kidemokrasia na ende kuwa anakokwenda kwa salama na amani. Lakini la pili niseme, sisi tuliobakia tuendeshe siasa zetu kwa ustaarabu, kwa uungwana, tukiamini kuwa uungwana na ustaarabu ndio utakaotusaidia kuimarisha amani na utulivu tulionao. Yale mambo yanayoendelea yale ya kuchoma ofisi, ya kufanya fanya fujo, sio mambo mazuri, kwa sababu kama leo watu wanaojiita ACT wanachoma bendera za CUF, wanapachua, wanapaka rangi ofisi za CUF, huwezi kujua hao CUF nao kesho au kesho kutwa watafanyaje dhidi ya watu wa ACT. Vitu kama hivyo vinaweza vikatufikisha pabaya, na nafikiri sio lengo la taifa letu. Chama chetu sisi ni chama cha amani, chama cha utulivu, chama cha ustaarabu kinachodai haki sawa kwa wote kwa njia za kistaarabu sana. Nasema tumemaliza uchaguzi, tushapata viongozi. Mwenyekiti Profesa Lipumba huyu hapa alikuwa halali katika mgogoro, amekuwa halali katika mkutano mkuu wa taifa wa juzi. There is no way that you can object anyway. Nalosema tunatakiwa tujenge chama chetu. Yaliyopita yamepita. Kila mmoja lazima anyoshe mkono wa urafiki, mkono wa msamaha, mkono wa udugu. Tujenge chama chetu. Hichi ndiyo chama ambacho wanyonge walio wengi wanakitegemea kuwa ndio chama chao kitakachowakomboa, ndugu zangu. Sasa leo kukiacha katika misingi ambayo haieleweki, mie nafikiri haitatusaidia. Niwaambie tu ndugu zangu wa Pemba, ukweli ukidhihiri uongo utajitenga. Tulikuwa tukisema siku za nyuma wenzetu wana nia ya kuhama, hawa ndio wakawa wanayafanya yote hawa, wakawa wanabishia. Tukaambiwa mambo mengi, lakini yaliyopita yamepita. Mimi nimevumilia yote, nimeyasamehe yote, na naomba wale ambao labda mimi katika maneno yangu niliwakwaza kwa namna moja au nyingine, natumia fursa hii kuambia wanisamehe kwa faida ya chama chetu na kwa faida ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Asante.